Habari, naitwa Veronica, ni mhudumu afya ngazi ya jamii. Kazi yangu ni kusaidia familia kuwa na watoto wenye afya na akili. Akili ya mtoto wako inakuwa kwa haraka kwa kipindi cha miaka 3 ya kwanza ya maisha yake. Kadiri unavyomsaidia kukuza ubongo wake kwa kipindi hiki, ndivyo atakavyokuwa mwenye akili na furaha katika maisha yake ya baadaye. Wanavyoendelea kukua, ndivyo wanavyozidi kujifunza zaidi. Leo tutaona jinsi ya kuchangamsha akili ya mtoto na kumsaidia kujiamini na kuwa na furaha kuanzia umri wa miaka 2 mpaka 3. Twende pamoja nami ukajionee familia ya Rashidi. Mwanao wa mwisho Abduli ana umri wa miaka 3. Twende. Hodi.
Karibu.
Asante.
Karibu kwenye mkeka.
Asante, shikamoni.
Karibu sana. Marhaba bana.
Asante. Abduli, mambo? Mzima? Ah, nakuona umechangamka, uko vizuri.
Nini hiki mtoto mzuri? Asante mtoto mzuri.
Watoto wenye furaha na wanaojiamini wanaelewa haraka.
Asante. Go.
Ona wazazi wanavyocheza na mtoto wao na wanavyozijibu ishara zake.
Mawili.
Kucheza na mtoto ni zaidi ya burudani, na ndiyo njia wanayotumia kujifunza.
Haya, rusha. Umeni.
Ni njia muhimu zaidi ambayo wanaweza kujifunza.
Haya. Piga mbili wewe.
Mpira.
Haya.
Funga. Inuka ukae. Inuka sasa.
Inuka ukae.
Jamani, jamani.
Kafungwa mama.
Unaweza kumfanya mwanao kuwa mwerevu kwa kufuata mambo muhimu matatu: cheza, ongea, pongeza.
Jambo la kwanza, cheza.
Go.
Hakikisha unatenga muda kila siku kucheza na mtoto wako.
Unataka uko wapi mtoto? Uko wapi unataka?
Kuna michezo mingi, unaweza kucheza na vitu vya kila siku ndani ya nyumba na vitu unavyoweza kutengeneza mwenyewe. Huhitaji kununua vitu vya gharama vya kuchezea kukuza akili ya mtoto wako. Michezo kama kuhesabu, kupiga na kudaka mpira, kusoma hadithi na kuimba inasaidia kujenga uhusiano wa karibu na mwanao, inakuza lugha na udadisi wa kutaka kujifunza.
Jambo la pili, ongea.
Chako kiko wapi? Kichwa chako.
Ona wazazi wanavyoongea na mtoto.
Pua yako iko wapi?
Umri huu, ujuzi wa watoto kuzungumza lugha unakuwa kwa haraka.
Hiyo yako wapi?
Kutaja na kuongelea vitu mbalimbali kama viungo vya mwili, vitu wanavyochezea na vilivyopo nyumbani inasaidia kukuza lugha ya mtoto.
Hadithi nini hichi? Nini hichi? Ng'ombe. Safi sana mpatie.
Ongea na mwanao mara kwa mara ili kujenga maneno yao na kuwafundisha usikivu. Imba nyimbo za watoto na kuwahamasisha kuimba pia.
Jambo la tatu, pongeza.
Tazama jinsi wazazi wanavyomjibu na kumpongeza mtoto. Kumwonyesha upendo mtoto na kumpongeza humjenga mtoto uwezo wa kujiamini na huimarisha ukaribu kati ya mzazi na mtoto. Kumwambia maneno kama vizuri sana, nakupenda, una akili, najivunia kuwa na
Nakupenda sana mtoto wangu.
Najivunia kuwa na we mtoto wangu.
wewe, kunamhamasisha mtoto wako kujifunza na kuchunguza.
Asante.
Jambo la mwisho na la muhimu, kumbuka katika umri huu watoto wana uwezo wa kufikia mahala haraka na kuchunguza vitu.
Oh, pande tena utaumia mwanangu.
Hivyo utabidi uwe makini sana ndani na nje ya nyumba yako.
Sama. Utaungua mwanangu, moto utaungua. Tayari moto utaungua mwanangu. Eti moto utaungua. Sawa?
Mhudumu, katoto katundu akanifanyeje?
Kumrekebisha mtoto kwa ukali au kumwadhibu kunapunguza kujiamini na kujifunza kwake. Badala yake, kumrekebisha mtoto kwa upole kunamsaidia kujifunza na kusahihisha tabia yake.
Sasa nimeelewa kabisa.
Sawa sawa.
Naomba takuumiza, naomba.
Naomba mkasi mwanangu, utakuumiza mkasi huu.
Muweke mwanao kwenye mazingira safi na salama, na uweke vitu vya hatari au
Naomba baba.
Naomba. Ni hatari, asante.
vichafu mbali na mtoto, na usiwaache bila uangalizi wa mtu mzima.
Asante.
Wote mnafanya kazi nzuri kujenga akili ya mtoto. Mmepata ugumu sehemu yoyote?
Ah, Abduli anaongea huyo, ana maneno mengi, ila nafarijika sana mwanangu anavyojifunza haraka.
Hii kazi ni zani ya nyie wataalamu, kumbe hata mimi naweza.
Kuna tofauti gani mmeziona kwa mtoto wenu?
Ana akili sana, anajua maneno mengi kuliko watoto wengine wa rika lake.
Abduli Anachangamka sana, anaelewa vitu haraka, anafuata maelekezo anayopewa. Mara nyingi anakimbia kimbia, inachosha, lakini ndivyo anavyojifunza.
Watoto werevu huleta mafanikio mazuri baadaye kwenye familia na taifa kwa ujumla. CHEZA, ONGEA, PONGEZA na ujibu ishara za mtoto ili kumsaidia kukua kiakili na ujasiri. Unavyozidi kufanya hivyo ndivyo na mtoto anavyozidi kuwa mwerevu. CHEZA, ONGEA na umpongeze mtoto. Wazazi wenye busara wana watoto werevu.